Mama, unajua hii ni Injili, haya ni maneno ya Mungu. Naam. Bado. Mama, hebu patia mama kwanza. Mama, habari ya leo?
Habari ya leo ni mzuri, nimefurahi sana kupata maneno mazuri kutoka kwa Mola wetu.
Ndiyo. Ehe. Ushawaisikia tena Waislamu wakihubiri?
Mimi hii ndio siku yangu ya kwanza,
Hii ndio siku ya kwanza ambayo umesikia Waislamu wakifanya nini?
ndio wakihubiri vizuri hivi,
Na wanahubiri vizuri kabisa.
ndio.
Karibu sana mama. Wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Mimi ni Seventh Day Adventist,
Oh, wewe ni wa kanisa ya SDA.
ndio,
Juzi niliona mko jirani na msikiti, niliwaona jirani huko, ilikuwa mmeweka tenti kubwa sana, ibada inafanyiwa huko juu, kama unaelekea Kawahindi.
ndio, ndio.
Mama, sijui kama unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Sasa mi jambo la kusitikisha sana ni habari ya nguruwe.
Ndio. Ehe.
Mi naona nilienda upande wa Western
Ndio.
nikapata hii nguruwe inafugwa kwa wengi,
Ehe.
ati wanafukuza hii umaskini.
Nguruwe anafukuza umaskini.
Hata akipatiwa moja, sijui ni group gani ilikuwa ikiwapatia, ati hii nguruwe moja inazaanga watoto 10.
Ehe.
Sasa hizi zikiwa unapatiwa pesa mingi, ati ndio inafukuza umasikini.
Wengine hata wanasema inafukuza mashetani, na sio ukweli. Hakuna kitu mashetani wanapenda kama nguruwe. Angalia, siku moja Yesu anatembea, alikutana na mashetani. Sikiliza ilikuwaje. Kitabu cha Marko 5:11. Anza Marko 5:5.
Marko 5:5 inasema,
Ndio.
na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na milimani
Ehe. Ndio. Yesu alikutana na mtu mwenye pepo mchafu. Yule mtu siku zote mchana na usiku makao yake yalikuwa makaburini. Ehe.
akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Alikuwa akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga biu akamsujudia Yesu,
alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema,
akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usitutese.
Ehe. Yesu anaapishwa na wale mapepo, wanamwambia tukuapisha kwa Mungu aliye juu, usitutese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtu huyu.
Ehe. Mtoke. Yesu alimwambia pepo mchafu, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Ehe.
Akamuuliza, jina lako nani?
Yesu akamuuliza yule pepo, jina lako wewe ni nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Maana yake, hebu mpatie mic. Mama, huyo pepo anasema wanaitwa nani? Legion. Sawa.
Legion
Na leo unakuta hapa kuna dini inaitwa Legion Maria.
iko, ndio
Sawa. Kumbe Legion ni mapepo ama mashetani. Umeona hiyo?
hiyo ni kweli,
Kwani hao si wamemwambia Yesu? Wanasema sisi jina letu ni nini? Ni Legion.
ni Legion,
Na Legion ni mapepo, mashetani.
mapepo, mashetani hiyo.
Na leo watu wanaanzisha dini wanaita Legio Maria, yani mashetani wa nani? Hatari.
Na sasa Maalim, wacha nikuulize swali moja. Unajua sisi tunaogopanga Waislamu kwa shauri, sisi tunasikia ati nyinyi hamutaki Yesu, mnajua tu Mungu peke yake, na huyu Yesu hamutaki kusikia kwa sababu yeye alikuwa mwanawe Yusuf.
Ndio. Hao waliwadanganya.
Na sisi tunajua huyu Yesu ndio mwokozi wetu.
Ndio. Ndio.
Atarudi siku moja, tarumbeta italia na tutaenda mbinguni kutuchukua.
Kweli. Ndio.
Na mimi nasikia Waislamu hawataki Yesu, hawataki kusikia. Sasa ndio mimi naogopanga.
Sasa kuwa Islamu. Sasa subiri.
Kabla nikupeleke kama Waislamu wanataka Yesu, tunamaliza hawa mapepo. Waliposema jina lao waliamuru Yesu aende wapi? Maliza andiko, alafu ndio nikuje kwa mwalimu ambaye atakuonesha kama Waislamu ni watu wa Yesu ama ni wapiga Yesu. Soma andiko.
Akamsihi sana asipeleke nje ya nchi ile.
Ndio yule pepo akamsihi sana Yesu asiwapeleke nje ya nchi ile.
Na hapa mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe.
Pepo wote ndio mpe. Pepo wanaomba wapelekwe kwa nini?
Kwa nguruwe.
Ina maana pepo wanapenda nini?
Nguruwe.
Kwa hivyo hao wanaoitisha utajiri wanakaribisha mapepo wapi?
Kwao.
Ndio hiyo. Na ndio sisi Waislamu hatuli nguruwe, maana hatutaki nini?
Mapepo.
Hatutaki mapepo. Ameuliza swali mama, ameuliza Waislamu, je, kwa nini nyinyi Waislamu mnakataa Yesu? Ustadhi Abubakar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu aliyotuma manabii mbalimbali kama Yesu, Muhammad, Ibrahimu na manabii wengine. Mama ujambo?
Si jambo.
Nimefurahi sana ulipokuwa hapa mwalimu wangu akifundisha, niliona ulikuwa ukitingisha kichwa ukisema ni sawa, ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Sasa mama, watu wengi mara nyingi wametumia propaganda ya kufanya watu wachukie Uislamu, ati kwamba Uislamu wapendi Yesu, Waislamu hawamjui Yesu. Sasa hebu sikia Qur'ani kwanza, Mwenyezi Mungu ameweka sura nzima, chapter nzima kuhusu mama ya Yesu, 19 19 19 16. Hebu kwanza anza hapo Qur'ani, mama asikie leo.
19:16 Suratul Maryam inasema hivi: namtaja Mariamu kitabuni humo.
Inasemaje? Ndiyo. Mpe. Qur'ani inasema namtaje Mariamu kitabuni wapi?
Umo.
Wewe mama unavyojua Mariamu alikuwa bikira, ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Alikuwa mtakatifu, ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Je, Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu
Hebu sikia Mungu anasemaje kwenye Qur'ani 19:19 Qur'ani.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Malaika anamwambia Mariamu, mimi nimetumwa na Mungu kwako Mariamu ili nikupe mwana mtakatifu.
takatifu.
Kwa hivyo Waislamu wanajua Yesu ni mtakatifu.
Amina.
Amina. Unaona bwana? Waislamu wanajua Yesu ni mtakatifu. Hakuna Muislamu asiyejua Yesu duniani, na Muislamu anayepinga Yesu siku ya mwisho anakwenda jehanamu.
Bwana asifiwe sana.
Amin, amin. Unasikia mama?
Ndio.
Kwa hivyo wale watu wanaosema ya kwamba ati Waislamu wao hawapendi Yesu, hakuna mtu anayependa Yesu duniani kushinda Muislamu. Hata wewe mama kama ni Mkristo, haumpendi Yesu kushinda Muislamu.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli. Wewe unampenda Yesu
Ninampenda Yesu kuliko.
kuliko? Hebu sikiza sasa, tuangalie kama mama anampenda Yesu. Saidi 11:29 Mathayo.
Inasema hivi 11:29, Mwalimu Abubakar.
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje?
11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Na nini? Mpatie mama. Mama, Yesu anasema tujifundishe kwake, kwa maana yeye Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kweli si kweli?
Na nira zake ni rahisi.
Na nira lake ni rahisi na mzigo wake ni mwepesi.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Yesu anasema katika 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Hiyo ni kweli. Ndio.
Yesu aliposema yeye ndio njia, ni njia kama hii ya kwenda Kisumu. Yesu aliposema ni njia, ni njia kama hii ya kwenda Kisumu.
Hapana, yeye ndio anatuelekeza kwa
Very good. Mafundisho yake ndio tutapata uzima wa nini?
wa milele.
Asante. Wewe Sabato unakwenda wapi siku ya Sabato?
Siku ya Sabato tunaenda kanisani.
Hebu tuangalie Yesu alikwenda wapi siku ya Sabato. Saidi upo baba?
Abubakar nipo.
4:16 Luka, mama sikie.
4:16 Luka mtakatifu inasema hivi, 4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Mama sikie hapo sasa. Ndiyo. Ndiyo. Mpe mama. Mama, Siku ya Sabato mwalimu wetu Yesu, Bwana wetu Yesu alikwenda katika nyumba inaitwa nini?
Ndio. Kanisa.
Hebu rudia tena sikie.
Akaingia katika sinagogi.
Mpe. Aliingia wapi?
Sinagogi ndio kanisa.
Sasa wewe na Biblia na mimi nani mkweli?
Ni sisi wote.
Biblia na mimi na wewe nani anaweza kuwa kweli zaidi?
Biblia.
Haya, angalia hapo nini maana sinagogi zaidi. Hiyo mama inaitwa King James Version 1952 ndio imeandikwa.
Abubakara,
Msomee.
na ndio Wasabato wanatumia sana.
Ehe.
Sinagogi maana yake msikiti.
Ndio. Ehe. Mpe. Mama, sinagogi ni nini?
Oh. Msikiti.
Na wanakwenda msikiti watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Waislamu wanapenda nani?
Wanapenda Yesu.
Na wewe unakwenda wapi?
Bwana asifiwe kanisani.
Asante sana. Alafu tunaomba kidogo yetu ako pale juu, tunaomba atulie. Hapa tuko shabiki, hatushabiki mpira. Mzee mama, hebu angalia Yesu alipokuwa anaingia kwa msikiti anafanya namna gani? 26:39 Mathayo.
26:39 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu Abubakar. Kisha Yesu
Enda 36, ndio anza 36
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata nende kule nikaombe.
Ndio. Mpe. Mama, Yesu alikuwa anakwenda na wanafunzi wake katika mlima unaitwa Getsemani.
Ndio.
Anakwenda kule kuomba nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu anajua kuna nani?
Mungu.
Asante, endelea.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo.
Maliza.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Maliza.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo,
Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Mpe mama. Mama, mwalimu wetu Yesu alipokuwa anamwabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Watu gani wanafanyaga hivyo wakiomba?
Waislamu.
Kumbe Yesu ni nani?
Ni Muislamu.
Na wewe unampenda nani?
Yesu.
Kwa hivyo unatakana na wewe uwe nani?
Muislamu.
Kama nani?
Kama Yesu.
Unaona mama ulipovaa? Umevaa vizuri sana.
Asante.
Skati mrefu, kitambaa kwa kichwa, si kama wasichana wa leo.
Si mimi ni mama mzee.
Hata si unajua hata wasichana wanatakana wavae kama wewe, si kwamba ni vibaya.
Tena sisi wa SDA tunaruhusiwa tuvae hivi.
Ni kweli.
Na tena hiyo mmehubiria hiyo nguruwe ndio tunakatazwa.
Mnakatazwa?
Shetani.
Ali kweli.
Tena nimesikia vizuri kwa sababu nimesikia kama mnafundisha kama wa Seventh Day Tuko pamoja na hatujui kweli.
Adventist. Hatujui.
Mbona nyinyi hamkujangi mnatuhubiria hivi?
Tutakuja.
Mbona tunapotea?
Ndio mara yetu ya kwanza Waislamu takbiri.
Kujeni muhubirie watu.
Tutalaumu hao Waislamu wa Oyugis, kwa maana Waislamu wa Oyugis ndio hawajatualika. Wangekuwa wanatualika kila siku, tungekuwa tunakuja kuwahubiria.
Na swali lingine unisamehe.
Na uliza.
Kwa sababu nitasahau.
Uliza.
Mimi nasikianga Muislamu siku moja aingie mbinguni ameua watu kupita hata 100. Ndio nasikia.
Okay, Yusufu.
Kwa sababu hii ni
Asante. Sikia leo tunakuambia mambo ya kweli.
Pistol.
Pistol. Asante.
Naenda.
Mama, swali lako nzuri. Swali lako nzuri.
Ndio.
Muislamu haingii peponi kwa kuua watu. Hizo ni propaganda ambazo zinaenezwa na baadhi ya vikundi. Ingekuwa Waislamu wanaingia peponi kwa kuua watu, sisi Waislamu ambao tunaishi Kenya tungekuwa tuliua wengi sana. Maana ukiangalia kama ni Kisumu, kuna msikiti Manyata Arab. Msikiti wa Manyata Arab ni wa 1900, una karne moja na miaka 16 pale Kisumu. Waislamu walikuwa Kuna Waislamu ushawaisikia Kisumu wameuana?
Sijasikia.
Haujasikia?
Hapa Kisumu sijasikia.
Haujasikia. Oyugis hapa Waislamu wako na zaidi hata ya miaka 30. Ushawaisikia Muislamu hapa amevamia Mkristo?
Huku yani niseme huku Nyanza sijasikia.
Wacha Nyanza, Kenya mzima kijumla, Waislamu wa Kenya hawajawahi vamia mtu yoyote. Na Waislamu na Uislamu ulikuwa Kenya tangu zamani za kale. Hapa Kenya kuna misikiti ina zaidi hata ya miaka 1000. Ukienda South Coast kule kuna masjid, msikiti moja uko pale Ukunda una zaidi ya miaka 1000. Kuna makaburi kule Maridi yana zaidi ya miaka 1500 na Waislamu hawakuwahi kupiga Wakristo.
Hiyo ni kweli.
So kama vile kuna vikundi kama sukusuku, Mungiki, sisimizi, katika Uislamu pia kuna tuvikundi twa huko kando ambapo tunatekeleza mambo ambayo Mungu hajafanya nini?
Hajakubali.
Hajakubali. Andiko linanitoka kidogo, sijui 5:33. Mwenyezi Mungu anasema atakaye okoa nafsi moja ni kama ameokoa dunia mzima. Hebu angalia 5:33 Qur'ani.
5:33 Qur'ani.
Ndio.
Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu.
Ndio 5:35.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, na tafuteni.
Ndio. Ndio. Imetoka, tutaipata tu. Soma 17:31. Qur'ani kuna aya inaitoka kidogo. Mwenyezi Mungu anasema atakaye ua nafsi moja, ukiua mtu mmoja ni kama umeua dunia mzima, na atakayeokoa nafsi moja ni kama ameokoa dunia mzima. Mpe maiki mama. Mama, unakumbuka tukio la juzi la Mandera?
Ndio. Ndio.
Lile la juzi kabisa.
Ndio.
Jamaa walitaka kushambulia Wakristo, baadhi ya Waislamu wakafanya nini?
Hata tulishukuru tukaomba.
Wakalinda, sawa.
Tulishukuru.
Kumaanisha kwamba sio Uislamu unafundisha uue watu, na yule ambaye aliokoa wale ni kama ameokoa dunia mzima.
Ndio.
Maana haifai, Wakristo sio maadui wa Waislamu. Kwanza soma hiyo 17:32 31.
33.
Ndio.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mpe mama. Qur'ani inasema tusiue ambacho Mungu amekataza kifanya nini? Kuuawa.
Ndio.
Yaani ni kama usiue, ni kama amri ya Mungu. Usikae kuuaua. Sawa? Na alafu kuua Mkristo ni makosa. Unajua kwa nini? 5:82 Qur'ani.
5:82 the Holy Quran.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Mpe mama. Mama.
Hapo Bwana asifiwe.
Amen. Kumbe Qur'ani inasema kwamba Wakristo ni marafiki wa kina nani?
Waislamu.
Kumbe Muislamu unaweza kuua rafiki yako?
Hapa.
Kumbe Muislamu hafai kuua nani?
Mkristo.
Hafai, kwa sababu Wakristo ni marafiki wetu.
Asante.
Tunasoma na wao, tunaishi nao, tunakula nao, wao ni marafiki zetu.
Ndio. Ndio. Bwana
Ila juzi juzi pametokea watu ambao wanapiganisha wengine Tena inaonekana kama ni picha ya Waislamu, na ndio viongozi wa nchi ya Kenya wakasimama kidete, wakasema huo sio Uislamu, ni baadhi ya makundi yale haramu haramu.
wengine.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kama vile unasikia hata kule Boko Haramu wanaua mpaka msikitini. Wacha sasa kuua Wakristo, wanalipua mpaka Waislamu ndani ya misikiti. Hiyo inakubalika? Hiyo ni kundi gani? Sio, hayo ni makundi haramu. Sisi Waislamu ambao wanasoma Qur'ani wanatangaza amani, maana Islam maana yake ni amani.
Nimeshukuru.
Na ndio unakuta sisi ingekuwa tumefundishwa tuue watu wengi tuingie peponi, hatungeweka mikutano kama hii, tungetafuta maguruneti tunakuja tunalipua watu tuende peponi. Lakini sio vizuri.
Uzuri ni kukaa kwa uzuri, mzungumziane mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu hayataki vita. Mambo ya Mungu yanataka nini? Amani. Ndio sisi tunatangaza amani mama.
Swali lingine.
Uliza swali lako.
Sasa mimi kama Mkristo ninafuata nyayo za Yesu.
Ndio. Asante.
Na nyinyi upande wa ubatizaji mnafanyanga aje? Kwa shauri huyu Yesu wetu huyu tunamngojea. Na unajua ako karibu kurudi. Bwana asifiwe.
Mimi najua yuko karibu.
Huyu Yesu wetu alibatizwa huko Jordan.
Ndio.
Na mbingu likafunguka.
Sauti ikatoka mbinguni.
Sauti ikasikika.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Amina.
Ndio.
Sasa nielezeko hapo ikoje? Nyinyi mnafanyanga aje?
Unasikia? Nyinyi katika kubatiza, wao wanabatizwa kama vile Yesu Kristo alibatizwa. Nyinyi Waislamu mnafanyaga nini? Ustadh Abubakar.
Mama, maswali ya mama ni mazuri kweli kweli kabisa. Mama, wewe umebatizwa?
Ndio.
Umebatizwa eh?
Nimebatizwa.
Asante. Umebatizwa kwa ubatizo wa Yesu ama ubatizo wa Yohana?
Yesu, kwa sababu Yesu alitumbukizwa na Yohana kwa maji kabisa.
Nikuuliza, asante. Umeshika wapi tena zaidi? Yusufu. Hebu angalia 3:11 Mathayo.
Mathayo 3:11. Mathayo 3 11 inasema hivi.
Mstari wa 11.
3:11 kitabu cha Mathayo mtakatifu. Kwani mimi nawabatiza kwa maji.
Kuna nini sijaelewa?
Sijamuelewa.
Ndugu yangu kuna nini?
Haya.
Unajua kidogo kila soko ikosi nini wake. Mama amejileta hapa peke yake, hakuna mtu alileta mama hapa. Kwa hivyo na wewe pia kama unataka yako utangojea mama wakati. Twende mic kidogo. Kama hivi. Unajua Waswahili wanasema pilipili wewe sikuli. Uliwasaje wewe? Punguza yangu Yusufu. 3:11 Mathayo. Tumie kwanza hiyo. Hiyo mic itakana full iangalie vizuri, inaweza leta shida kwa mashine. Yeah.
Aya 3:11. Kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio. Bali yeye ajaye nyuma yangu ndio. Maliza.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na nini? Mpe. Yohana anasema, shika tu hapo mama. Yohana anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la toba ama la dhambi, lakini yeye ajaye nyuma yangu ambaye kwamba ni Yesu, hata sistahili kuvichukua vitu vyake, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini? Na moto. Sijui unanisikia?
Nasikia.
Kwa hivyo ubatizo wa maji ulikuwa wa Yohana na ulipitwa na wakati. Sasa hivi sisi Waislamu tunapata ubatizo wa Yesu. Ubatizo wa Yesu ni kwa Roho Mtakatifu na moto. Je, wewe ulibatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto au kwa maji?
Siku ile Yesu alibatizwa, Roho Mtakatifu alishuka
Asante. Subiri kidogo. Maandiko yanasema hivi. Anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kushinda mimi, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
na moto. Hapo ninasikia
Sasa Roho Mtakatifu na moto ni nini?
ni Yesu.
Sasa sikiza nikufundishe. Zaidi, kwanza tuangalie roho, alafu tuangalie moto. Roho ni nini kwanza?
Sawa.
Yohana 4:24.
Yohana 4:24 inasema,
Kama kuna fundi angalia haraka. 24.
Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho.
Ndiyo. Mpe. Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunabatizwa kwa jina la Mungu, ambaye kwanza Mungu ni roho. Pili, kwa moto. Moto ni nini? Moto ni nini? 23:9, hebu angalia Yeremia 23:9 ama 19, hebu angalia.
Yeremia 23
23:29 Yeremia
23:29
inasemaje?
Nasema 23:29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana?
Je, neno langu Mungu Mpe. Neno langu si kama moto, asema Bwana. Kwa hivyo sisi Waislamu, jambo la kwanza tubatizwe kwa maji. Tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Roho Mtakatifu ni Mungu, moto ni maneno ya Mungu. Wapi hayo maneno yanapatikana? Rumi 10:10. Mama elewe hapo sasa, alafu ndio turudi kwake.
Warumi 10:10 nasema.
10 mstari wa 10. Ndiyo.
Warumi 10 Mstari wake wa 10 nasema.
mstari wake wa 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu kuamini hata kupata haki. Tunaamini kwa moyo Mungu yupo, tunapata haki. Maliza.
Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Mpe. Na kwa kinywa kukiri hata kupata nini?
Wokovu.
Kwa hivyo sisi tunapata wokovu kwa kukiri maneno ya nani?
Ya Mungu.
Hivyo ndio sisi Waislamu tunafanya. Umeelewa mama? Tuko sawa, tuko pamoja? Hii kitu kina kwa fundi. Acha tutumie ile ile basi. Alafu naomba ndugu yangu kidogo ana spidi sana. Unajua sisi tunapendaga watu wenye spidi. Ndugu, hebu amka dakika moja.
Hebu amka kae wewe.
Mpatie wewe.
Nimesikia wewe mama, nimesikia mama na una mwingine aongea huko nyuma. Hebu sijamuelewa.
Ndugu, usitupoteze muda. Mpe mama kwanza. Mama, umesikia?
Nimesikia mahali.
Sasa ngoja kidogo, dakika moja, kwa maana unajua kuna watu ambao kwamba wanakuwa na pupa sana katika maneno ya Mungu. Na hii maneno ya Mungu hawaijui. Sasa nimemwona ndugu yangu anapupa zaidi. Sasa hebu tumpatie dakika moja alafu narudi kwako.
Siuache tu nimalize.
Dakika moja tu alafu tunakuja tu kwako. Anaweza kuwa na haraka pengine ndugu yake. Ndugu, habari?
Nzuri sana.
Ndio, unaitwa nani?
Victor.
Victor, dini yako?
Mkristo.
Swali lako?
Batizo. Romans 6:6.
Haya.
Warumi 6:6 inasema hivi, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiishi kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti hayamtwalii tena.
Hilo basi linaongelea kuhusu ubatizo. Pale mtu anapobatizwa, unapozamishwa ndani ya maji, ukifufuka unaacha yale ya kale.
Ndugu yangu, umeelewa andiko lako? Mrudie tena asikie. Kama kuna ubatizo unanibatiza hapo leo.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusimtumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Mpe maiki. Ndugu, ni habari ya kifo ama ni habari ya ubatizo?
Kuhusu nani? Kifo kuhusu nani?
Yesu. Na tulikuwa tunajadili mama kuhusu nini?
Ubatizo.
Na wewe umeleta mambo ya nini?
Hapo kuna hiyo, ukisoma hiyo verse ukianza inaongea about baptism.
Ndugu yangu, kwanza kabla hujakuja katika meza vitu viwili lazima uwe na vitu viwili. Kwanza akili yako iwe timamu vizuri. Pili, ujue watu wanazungumzia nini. Mimi na mama tulikuwa tunazungumzia ubatizo. Umeingia na haraka haraka umeenda mambo ya kifo, mambo ya kifo mengine. Rudisha mama mic. Tukutana baadaye. Ngoja kidogo mzee. Mama, swali yako ya mwisho. Mama, endelea.
Mi yangu si swali. Mi nasema ya kwanza.
Ndiyo.
Kuna Biblia sina memory mzuri nasemanga.
Tunaomba tafadhali subiri kidogo.
Wale
Tunaomba watu wako juu ya gari. Tafadhali tuache tuendelee na mkutano katika njia ya salama tena na amani. Unajua hawa watu wote wanakuja kusikiza mkutano si wajinga. Tunaomba tafadhali mtupatie nafasi. Kama mnataka kuhubiri mtahubiri, siku tutaondoka, tutamaliza kesho maleo. Ninyi nao mweke mkutano wenu mhubiri. Endelea swali mama.
si ati kuna mtu mwenye ataenda kwa Mungu asipopitia Yesu huyu wetu. Ndio sisi tunafanya vile Yesu alifanya, kwa sababu alikuja duniani kuzaliwa kama sisi, tukamuona.
Ndiyo.
Sasa yeye ndio anatuelekeza kwa Mungu.
Ni kweli.
Sasa tunafuata nyayo zake vile alikuwa akifanya.
Asante. Ndugu, nakuomba uwe na subira kidogo. Tafadhali wewe. Mama akiongea unakimbia unataka mic, tafadhali. Kama huwezi kustahimili utakaa nje.
Sasa ndio hakuna mwenye atafika kwa Baba asiponipitia.
Asante.
Sasa hapo tu ndio sisi tunafuata nyayo za Yesu, kwa sababu aliletwa akazaliwa kama sisi, tukazoea huyu Yesu wetu.
Sisi ni kweli.
Ndio sasa yeye ndio anatuelekeza kwa Mungu, na Yesu ndiye njia, ndiye ukweli na uzima wa milele.
Ni kweli. Na kweli na uzima. Asante. Tumepata ya kwamba huyu, subiri kidogo mama.
Ndio tunahubiri.
Tumepata huyu Yesu ambaye kwamba wewe unamwamini. Alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Hiyo ni sinagogi.
Ambayo sinagogi kwa Kiswahili ni nini? Hebu naomba tafadhali, nakuomba toka hapo. Toka hapo please. Toka. Nakuomba.
Hebu uondoke tu tafadhali.
Imekuwa mara mwisho. Tafadhali.
Enda pale ukitaka kama una maswali utarudi. Nenda tu pale tafadhali.
Toka.
La.
Tunakuomba tafadhali. Kama unaona kidogo unasikia vibaya, ngoja kuja tumalize, weka mkutano wako. Huu mkutano wa Waislamu. Sawa baba? Na tumekuja kwa ajili ya amani, kwa hivyo nakuomba please tupe nafasi. Mpe mic mama. Mzee kaa dakika moja.
Dongatemo ndio kama
Ni kweli. Mama, umezungumza kweli kabisa. Kwa hivyo wewe ni unampata nani?
namfuata Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Unampata Yesu Kristo. 13:5 Yohana. Alafu nipatie mwalimu kidogo mfundishe.
13:3 Yohana inasema 13:3 Yohana Mtakatifu.
Inasemaje? Saidi changamka tupatie.
Nachangamka. 13:3. Yesu hali akijua kuwa 5.
13:5.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe unitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, utalifahamu baadaye.
Wewe lakini maliza.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama ndiyo. Endelea.
Simioni Petro akamwambia, si miguu yangu tu, mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana hata nani? Maliza.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Ndiyo. Mpe mama. Yesu anamwambia Petro, yule aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kufanya nini?
Kutawadha.
Nini maana kutawadha?
Sielewi, sijui.
Sasa ngoja Biblia tueleze. Ukurasa 1229. Saidi, mweleze mama.
Naam, kutawadha maana yake Biblia inasema tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kutawadha kumbe ni kunawa miguu na mikono kabla hujafanya nini?
Uchasali.
Na wasiofanya hivyo hawana shirika na nani? Mama.
Nasikia
Sasa hebu sikia Waislamu kama wanashirika na Yesu. Saidi 5:6 Qur'ani kwanza kidogo, alafu niko mama.
sasa mahali wacha tu.
Anasoma alafu anakuja.
Sasa kunawa na kusali, sinaweza nawa na ninawe mguu na roho yangu haijasafishwa
Asante sana. Yesu anasema yule asiyetawadha hana shirika na nani?
na Mungu.
Ala, na Waislamu kabla ya kusali wanafanya nini?
5:6 Qur'ani haraka haraka mama, twende kwa mama.
Sijui hapo.
Hapo juu utaona sasa.
5:6 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Mwenyezi Mungu anaambia Waislamu kabla ya kusali wafanye nini?
Wanawe
Na wafanye nini?
mali, ngoja kwanza.
Ehe, hebu subiri kidogo mama. Wanaofanya hivyo wanashirika na nani?
Na sasa hii maji ukichukua unawe tu, si ni kujitakaza,
Hebu subiri kidogo mama. Tunakuja huko kwanza.
ni kujitakaza
Yesu, subiri. Yesu, Petro alikuwa amekataa kutawadha na nani? Na Yesu.
na Yesu
Yesu akamwambia yeye asiyetawadha hana shirika na nani?
na Mungu na Yesu
Na Yesu. Mtu asiyefanya hivyo hana shirika na nani?
na Yesu.
Waislamu wanafanya hivyo ama wafanyi?
Sasa
Ngoja kidogo, Waislamu wanafanya ama wafanyi?
na muna nini? Mnakula Pasaka.
Pasaka. Yusufu, mnakula Pasaka?
Siasa alikuwa akipatia walimu wake Pasaka siku hiyo.
Mama, hatukuli Pasaka kwa sababu Pasaka sio yetu. 6:4 kitabu cha Yohana.
Yohana 6 mstari wake wa 4.
Hiyo ni sikukuu ya wenyewe.
6:4 kitabu cha Yohana.
Yohana. Ndio.
Na Pasaka inasema 6:4.
Ndio.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Ndio. Ehe. Mpe. Pasaka sikukuu ya kina nani?
Ya Wayahudi
Ilikuwa lini?
karibu.
Kumbe Pasaka ni ya kina nani?
Ya Wayahudi.
Rudia tena. Rudia andiko. Mama sikiliza, sio mimi, ni Biblia. Msomaji, somea mama.
Ile Yesu anachukua walimu wake akala nao Pasaka ya mwisho, akawaambia sitakula nanyi tena mpaka kwa Mungu.
Yesu
Sasa hii ni Pasaka ya Wayahudi aje, na tutaenda huko mbinguni tutakula kula Pasaka.
rudia tena. Rudia tena.
Na Pasaka.
Sikiliza mama, sio mimi. Yesu alikuwa Myahudi, wanafunzi aliyokula nao ni Wayahudi. Andiko inasema nini?
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Ndio. Mpe. Pasaka sikukuu ya kina nani?
Ni Wayahudi ndio. Na mbona Yesu akatayarisha Pasaka ya mwisho, akawaambia wanafunzi tutakula nami tena mpaka huko juu kwa Baba.
Alitayarisha. Alitayarisha kwa sababu wao walikuwa ni Wayahudi na Pasaka ni ya Wayahudi. Mpe huyo maiki. Na Pasaka ina kazi yake, ina namna ya kusherehekea. Wewe hata mama hufai kusherehekea Pasaka, na wala hapa hakuna mtu husherehekea Pasaka vile inafaa. Sikiliza, inasherekewa vipi? Alafu hii kamera inafaliwa inatembea pia. Msomaji, tuende katika kitabu cha nini?
Naam.
Kitabu cha Kutoka Walawi 12:1.
Walawi 12:1.
Ndio.
Walawi 12 mstari wake wa kwanza inasema hivi, 12:1 Walawi.
Ehe. 1. Ehe.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Mungu, angalia mama, na wote tusikilize Pasaka namna inasherekewa, alafu tujiulize kama tunasherekeaga hivyo. Mungu akanena na Musa na Haruni
na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uambie,
na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli waambie,
mwanamke
uko mwanamke. Kutoka 12:1.
ndio hiyo nasoma.
Ehe.
Kutoka. Nimeenda Walawi.
Tunaenda kwa Pasaka, ushalipeleka kwa wanawake. Hatari. Hiyo inasema mwanamke akitunga mimba anakaa siku 7, alafu anaongezea 33 inakuwa 40. Anakaa 40 days katika damu yake ya kutegwa. 7 ni za hedhi. Hedhi inatakana mwanamke akae siku 7, asiende kanisa, yani mahala patakatifu, wala asiguze kitabu kitakatifu. Lakini wa siku hizi hata siku hizo akiwa katika siku zake 7 kwa sababu ya hedhi, ananunua ile with wings, anavaa, anaenda kanisani hivyo. Hatari, hafai kwenda.
Anafaliwa akae nyumbani hivyo hivyo. Haufaliwi mwanamke kwenda mahala patakatifu ukiwa katika siku zako, wala hata kushika kitabu kitakatifu ukiwa katika siku zako. Inatakana ukae hivyo hivyo. Wewe pikia Bwana, patia Bwana chakula, lala na Bwana, lakini shughuli isitembee ukiwa katika hiyo hali. Ukiwa katika hiyo hali usitembeze pia shughuli, ni haramu. Maliza andiko.
Mama ananiambia naenda mbali.
Hebu soma haraka mama kabla aende.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Ndio. Mwezi huu kwanza, Pasaka ilisherekewa mwezi wa kwanza, sio mwezi wa nne kama nyinyi. Mwezi wa kwanza ilikuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Ehe,
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
ndio.
Semeni na mkutano wote wa Israeli.
Semeni na mkutano wote wa Israeli.
Mkawaambie siku ya 11 ya mwezi huu,
Pasaka ilikuwa inatayarishwa siku ya 10 ya mwezi wa kwanza. Ehe,
kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
mwanakondoo ndio. Ehe. Kwanza Pasaka ilikuwa ni kichinjo cha kondoo ama mbuzi. Kila mmoja siku ya 10 ya mwezi wa kwanza alikuwa anatayarisha, anatafuta kondoo kwa hesabu ya ulaji wa nyumba yake. Teremka chini.
Na ikawa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
Ndio. Ehe. Washirikiane. Ndio. Yaani kondoo inatakana mjihesabu wale ambao mtamaliza kondoo moja, maana kondoo ya Pasaka haitakikani ilale, inaliwa siku hiyo hiyo inaisha. Sikiliza maandiko, teremka chini.
kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila,
Ehe. Kondoo ama nyama ya Pasaka anatakana asiwe na hila. Usitafute kondoo kilema, kondoo mzima kabisa, tena mume wa mwaka mmoja, asiwe kondoo mzee, awe ni kijana tu, tena wa kiume, msichinje wa kike. Sikiliza andiko. Ehe.
mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
Atatolewa katika kondoo au katika mbuzi. Ehe.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Yule Pasaka sasa inaingia siku ya 14 ya mwezi wa kwanza jioni. Pasaka ni sikukuu ya usiku. Maliza andiko.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni,
Kusanyiko lote la mkusanyiko wa Israeli watamchinja jioni. Ehe.
na watatoa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu.
Ndiyo.
Katika zile nyumba watakazomla watakula nyama yake usiku ule ule,
Ndiyo. Nyama ya Pasaka hailali, mnachinja jioni na hiyo nyama mnakula usiku huo huo. Ile nyama ya Pasaka inaliwa usiku. Pasaka ni sikukuu ya usiku, si ya mchana. Teremka chini.
imewekwa motoni,
Tena nyama ya Pasaka inatakana iwe nyama choma, usichemshe. Hakuna chemsha, usikule chemsha, hiyo sio Pasaka. Usikaange, usikule nyama fry, hiyo sio Pasaka. Nyama ya Pasaka ni nyama ya aleso, Wasomali wanasema nyama chemcha. Teremka chini.
pamoja na mkate usiotiwa chachu,
Na inaliwa na mkate usiotiwa chachu, yani chapo, ile haijawekwa baking powder, ndio inakula Pasaka. Usikule Pasaka na mkate ya dukani ambayo iko na baking powder ama iko na yeast. Teremka chini.
tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Tena inaliwa na mboga za kienyeji. Nyama ya Pasaka inaliwa na mboga za kienyeji, yani mboga zenye uchungu. Wakisii ndio najua wanakula sana mboga ya kienyeji, ile mboga chungu sana. Teremka chini.
Msile mbichi wala
Inaitwa sageti. Sageti. Teremka chini.
msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imewekwa motoni,
Mungu anasema msile nyama bichi wala ya kukokotwa, yani msikule nyama ya kuchemshwa kwa maji, bali iwe ni nyama ya choma. Ehe.
kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chochote hata asubuhi,
Zote mtakula. Ehe. Wala msibakishe nyama yoyote hata asubuhi. Mkichinja hiyo kondoo, mkule nyama yake yote. Asubuhi ikifika, msibakishe kitu. Teremka chini.
bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Mkibakisha nyama, hata kama mlibakisha mguu, ile nyama haipatiwi paka, ubwa wala chochote. Ile nyama inachomwa na moto, inakuwa jivu. Ehe.
Tena mtamla hivi,
Tena nyama ya Pasaka ina masharti yake. Mtamla hivi,
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu
lazima.
Ujifunge kiuno wakati unakula nyama ya Pasaka. Sijui kama mnafungaga hivyo. Sikilizeni Pasaka. Teremka chini.
Mmevaa viatu vyenu miguuni
Tena inatakana ukila nyama ya Pasaka uwe umevaa viatu gumboot. Tena
na fimbo zenu mikononi mwenu,
uwe na fimbo kwa mkono. Ina maana umejifunga kiuno, una kiatu na fimbo. Nyama inatembea sasa, inatembea. Teremka chini.
nanyi mtamla kwa haraka.
Tena usikule pole pole, mosi mosi. Nyama ya Pasaka inataka haraka haraka, mtamla kwa haraka.
Ni Pasaka, ni Pasaka ya Bwana.
Rudia tena. Ya nani? Mpe. Mama, umesikia Pasaka ya Bwana?
Nimeshukuru sasa, unisamehe.
Mimi nakusamehe mama
Sasa niende, mwingine aingie.
na kukubalia kwa hili. Sawa, karibu sana mama.
Haya, nimeshukuru.
Asante sana, nashukuru sana.
Hata mi napenda Holy Quran, niko nayo nyumbani.
Sawa, karibu sana. Takbir. Karibu sana mama. Huyo ni mama ameuliza tena maswali ya adabu, hakuja kushindana na yoyote hapa. Hebu mpatie ndugu. Patia brother hapo. Brother, ujambo?
Sijambo sana.
Pia mzee, kama una swali karibu, jisikie uko huru.
Mama ameenda, mama. Njoo kidogo.
Mama ameenda.
Sawa. Sawa sawa.
Na ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka kumsaidia kidogo.
Unamsaidia nini? Mama ashasaidika, labda unisaidie mimi.
Sawa. Kabla niulize swali, hayo yote mnayazungumzia kuhusu Pasaka.
Ndio. Kuja Pasaka.
Hayo yote unayazungumzia kuhusu Pasaka yalifanyika kabla ya Yesu, lakini baada ya Yesu, Yesu alituonyesha vile Pasaka inakuliwa. Sasa
Yesu alikula, subiri, swali. Yesu alikula Pasaka ama hakula?
alikula
Alikula vipi?
na wanafunzi wake,
Alikula nini?
alikula mkate na divai, alikula.
Uongo. Mpe huyo nikuoneshe Pasaka ya Yesu. Msomaji, muone Yesu na Pasaka.
Mwalimu.
Kitabu ni Marko.